Habari za asubuhi popote pale ulipo, karibu kwenye Dunduliza. Hii hapa ni special kabisa kwa ajili ya wewe ya kukusaidia kuingiza pato, lakini pia kufanya biashara yako kuwa utofauti zaidi. Ni 2 na dakika 8 kwa saa za Afrika Mashariki. Huko pale Zanzibar tunakwenda sawasawa, unaopatikana Pwani. Asante Tanga, asante sana Dar es Salaam 92.5 kwenye mitandao yote ya kijamii. Basi tunapatikana pia kwa namna hiyo hiyo na hendo nyingine nyingi ambazo tupo nazo ikiwemo Mjini FM. Bwana, leo tunaangalia mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na fursa zake. Ramadhani hubadilisha ratiba ya kula, lakini pia hubadilisha mwelekeo wa soko. Wenye macho huona ibada, wenye akili huona pia fursa ya kipato. Biashara zinazotembea zaidi ni vyakula vya futari, vitumbua, sambusa, tende, supu, uji, juisi vinakwenda. Matunda na juisi za asili, kwa maana kwamba tikiti, chungwa, papai, nanasi na embe, vinywaji baridi na maji, maji ya kunywa, soda, maziwa, sukari, unga, mafuta, mchele. Mahitaji huongezeka majumbani. Chakula cha usiku kwa maana kwamba dina, pilau, wali, chipsi, kuku, nyama choma, zote hizi zinakwenda. Huduma za usafirishaji jioni, bodaboda, bajaji, delivery ya chakula wanafanya sana na wanapata fedha. Kumbuka changamoto pia zipo. Ushindani ni mkubwa, vyakula huharibika haraka, usafi ni lazima, ratiba ya muda ni nyeti, futari haina kuchelewa. Unasikiliza we? Futari haina kuchelewa. Ujumbe mkuu: Ramadhani si mwezi wa kupunguza juhudi, ni mwezi wa kubadilisha muda kuwa kipato. Anayeandaa biashara yake mapema huvuna kabla ya mfungo kuisha. Hiyo ndio Dunduliza kwa siku ya leo. Tunapata burudani mbili tatu, alafu tarejea hapa kwenye vitu vya ndani.
Dunduliza.